Leta sababu ambazo zinapelekea wanawake wengi washindwe kubeba ujauzito au washindwe kupata ujauzito mapema. Naomba utaweza kusikiliza kwa makini kuelezea changamoto ambazo zimekufanya wewe ushindwe kupata ujauzito. Ni moja sasa imekuwa ni changamoto kubwa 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 sana. Unakuta mtu ana zaidi ya miaka 3 kwenye ndoa hapati ujauzito, na ukimuuliza anakuambia dokta, najipambana kutafuta ila sipati. Sasa hapa nitakuelezea sababu ni nini. Lakini ndugu yangu, kama haupebi ujauzito, kama upati ujauzito kwa haraka, hakikisha unaenda hospitalini ili uweze kuchunguza wewe mwenyewe na mume wako, ili muweze kuangalia afya zenu ziko salama. Kabla wewe mwanaume hujamrushia mke wako mpira, hakikisha na wewe nenda naye msaidie, mkacheki afya ni salama au kuna changamoto. Sasa hapa nitakuelezea sababu jumla za moja kwa moja kwa upande wa mwanaume na mwanamke ambazo zinapelekea kushindwa kubeba ujauzito mapema. Sababu namba moja ni mayai kushindwa kutopevuka, anovulation. Hii ndio sababu kubwa namba moja ambayo inasababisha wanawake wengi kushindwa kubeba ujauzito. Na ukimuuliza anakwambia siku zangu napata, ukimuuliza ute wa mimba unapata, anakwambia ute siujui au sipati kabisa. Ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo inasababisha wewe ushindwe kubeba ujauzito, kwa sababu kitendo cha wewe kutopata ute wa mimba ina maana mayai yako hayapevuki, mayai yako hayatoki kwenye ovari. Sasa kama hayatoki kwenye ovari yanaungana na mbegu ipi? Ina maana moja kwa moja ni ngumu kwako wewe kushindwa kubeba ujauzito. Unaona? Na utajuaje kwamba mayai yako hayapevuki? Namba moja, period zinakuwa hazieleweki. Mara leo zinakuja siku 20, mzunguko kwa siku 20. Kesho wiki mwezi ujao mzunguko kwa siku 40, mwezi ujao siku 28, hazieleweki. Hapo jua mayai yako hayapevuki. Namba mbili ni maumivu makali chini ya kitovu. Unapata maumivu makali unapokuwa kwenye siku zako, ni hatari kwa afya yako. Namba tatu, haupati ute wa mimba, kwa sababu ute wa mimba unatakiwa kuwa haunaupata kabisa, unakuwa unavutika. Lakini pia kukosa hedhi na pengine kupata hedhi nzito, hiyo inaonyesha kabisa mayai yako ndugu yangu hayapevuki. Unatakiwa kutafuta suluhisho ili mayai yako yaweze kupevuka. Lakini namba mbili, mirija ya uzazi kuziba, blocked fallopian tubes. Moja kwa moja tunajua kwamba mayai yakitoka kwenye ovari, kwenye kiwanda huwa yanapitia kwenye mirija ya falopia. Kwa hiyo kama yai litakuta mirija ya falopia imeweza kuziba, ndugu yangu, itapita? Haliwezi kupita. Ina maana mimba haitatungwa. Na hiyo inasababishwa na nini? Kwanza, mirija kuziba inasababishwa na nini? Namba moja ni sababisha na PID, maambukizi ukeni, pelvic, maambukizi ya via vya uzazi ambayo tunasema ni pelvic inflammatory disease. Namba mbili ni maambukizi ukeni. Namba tatu, uchafu. Maambukizi ukeni tunamaanisha fungus na UTI. Namba tatu ni uchafu. Namba nne, mimba kutungwa nje ya kizazi. Zamani kuna watu wamekuwa na historia ya mimba kutungwa nje ya kizazi, ni changamoto kubwa sana ambayo inaweza ikapelekea mirija ya uzazi kuziba. Lakini pia sababu namba tatu tunasema kondo ya kizazi kuwa na maambukizo au maji mabaya. Kondo ya kizazi, kondo ya kizazi ni muhimu sana. Ndio maana wanawake wengi wakituuliza kwa nini dalili mojawapo ya mimba changa ni mwanamke kuhisi mchovu. Anajihisi mchovu, anajihisi kuchoka kwa sababu sawa, mwili unakuwa unatengeneza placenta ambayo tunasema ni kondo la nyuma. Kwa hiyo ikitokea sasa kondo la kizazi ina maambukizi na maji mabaya, haiwezi kuruhusu mbegu ya kiume kuweza kupita kwenda kukutana na mbegu yai la kike. Kwa hiyo inashindwa kupenya kabisa. Ndio maana hapa inasababishwa nini? Ukikuta shahawa haiwezi kupenya kabisa. Na utajuaje kwamba kondo lako lina changamoto? Kwanza utakuwa na uke wenye harufu. Namba mbili, utatoka ute mzito, utakuwa utakuta kama wa njano, utakuta kama wa kijani, au utakuta unanuka kama shombo ya samaki au maziwa mtindi. Lakini pia namba mbili ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Ukipata hizo ndugu yangu shtuka, hiyo ni dalili mojawapo kwamba kondo yako ya kizazi ina maambukizi. Lakini pia namba nne tunasema ni uvimbe kwenye kizazi. Uvimbe kwenye kizazi, kwenye mji wa kizazi, kwenye uterus, uterine fibroids, moja changamoto kubwa ambayo hii huwa linasukuma yai lishindwe kupandikiza. Ina maana ni sawa, hili ndo placenta. Sawa, hii ndo placenta, hii ndo kizazi. Sasa kama kizazi kiko hivi lakini kina uvimbe, unafikiria nini kitatokea?
Ina maana haiwezi kujishikiza. Na utapataje dalili? Dalili zinazoonyesha kwamba una uvimbe kwenye kizazi. Namba moja ni tumbo kujaa, unahisi tumbo lako limejaa gesi. Namba mbili, hedhi nzito, unapata hedhi nzito. Namba tatu, maumivu makali chini ya kitovu. Ukiona dalili hizi shtuka, hiyo ni changamoto kubwa ambayo inakuashiria kwamba ni red flag kwamba kuna changamoto. Lakini pia namba tano ni thyroid kushuka au kupanda. Thyroid ni homoni muhimu sana, ikitokea imevuruga mayai huwa yapevuki kabisa, na homoni hapa ndo huwa zinaganda moja kwa moja. Kwa hiyo hapo ndo hapo utasikia kwamba ameshindwa kubeba ujauzito. Lakini pia kuna PCOS, polycystic ovarian syndrome. Moja kwa moja utakuta ovari zina vifuko vingi, kwa hiyo mayai hayakui vizuri. Na utajuaje kwamba una PCOS? Namba moja, uzito kupanda. Namba mbili, nywele usoni. Namba tatu, hedhi kukatika katika, mara matone matone, mara haiji. Ukiona dalili hizo PCOS unayo. Lakini pia shinikizo la mfadhaiko, stress. Wanawake wengi wana changamoto ya stress, ambayo stress huwa inapunguza ovulation, inapunguza hamu ya tendo la ndoa, lakini pia inavuruga homoni. Ndio maana tumekuwa kwambieni kwamba hakikisha unaepuka stress, unaepuka msongo wa mawazo kwa sababu unazidi kujiua. Lakini pia mbegu za mwanaume kuwa dhaifu, ambayo tunasema 50% kukosa mimba hutokana na mwanaume. Na wanaume tulishajitoa huko, kama vile sisi tupo kwenye ukanda mwingine, yaani sisi hatuna shida, lakini pia mwanaume unajitambua, jua wewe una changamoto, hakikisha unaenda unachunguza, unaenda unacheki, je, mbegu zangu ziko kamili, zina ubora? Na hizo mara nyingi huwa zinaharibiwa na sigara, pombe, kisukari, varicocele, hydrocele na uzito mkubwa ikiwemo na ngiri. Ni hatari mwanaume, shtuka, hakikisha unachunguza. Lakini pia kuna kitu kingine tunasema uke kukauka. Uke kukauka ambayo inaonyesha low estrogen moja kwa moja, ambayo unakuta shahawa zinakosa mazingira rafiki kufika kwenye yai moja kwa moja. Ukavu ukeni, na kama uke wako ni mkavu, tumia bamia, ni zaidi ya tiba. Lakini kutofanya tendo kwenye siku za kupata mimba, siku za hatari. Wengi hawafahamu siku za hatari. Sasa kama ufahamu siku ya hatari, niambie kwenye comment kwamba dokta, mimi sifahamu siku ya hatari, nitaweza kukupa namna ya kuondokana na changamoto, namna ya kuhesabu na kufahamu. Kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, comment iweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama una changamoto yoyote ya uzazi, ndugu yangu, wasiliana na Dr. Jimmy leo. Tumewasaidia wanawake wengi wameweza kuondokana na changamoto hiyo. Njoo tuzungumze, nenda ukapime ujue changamoto ni nini inayosababisha wewe ushindwe kubeba ujauzito. Karibu na Mungu akubariki.